Huyu si mwingine ni Jean Charles Ahoua, ni namba 10 attacking midfielder wa Simba Sports Club, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora sana licha ya kwamba na weaknesses hapa na pale na mapungufu hapa na pale of course, lakini uwezo wake uwanjani umekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikisaidia Simba kwa muda mrefu sana. Yani tukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri na takwimu zao zinazungumza mengi, basi ni Jean Charles Ahoua, magoli yake ya penalti, lakini pia assist zake na vitu vingi, vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vitu ambavyo vinamfanya kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye takwimu nzuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huenda akawa ni mchezaji wa kwanza kwa takwimu bora ndani ya kikosi hicho. Of course uwezo wake ni mkubwa, pana shaka, anaonyesha skills, anaonyesha of course vitu vingi na amekuwa ni fantastic inclusion and impressive player. Lakini of course anakwenda kucheza dabi yake ya pili. Anakwenda kucheza dabi yake ya pili na itakwenda kuwa ni mechi ya namna gani? Dabi ya kwanza ambayo alicheza ilikuwa ni mchezo wa NBC Premier League. Naam, hii ni dabi yake ya tatu, sorry. Hii ni dabi yake ya tatu ambapo kimsingi kama ni dabi yake ya tatu basi inakwenda kuwa ni mechi ya namna gani? Pengine tuone dakika 90 za mchezo huu, hapana shaka kila kitu kinaonekana kwenda vizuri. Kila kitu kinaonekana kwenda superb kweli kweli. Chochote kinaweza kutokea. Miahidi tu wana Simba, mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuipa support timu yao. Of course wanatambua vyema juu ya umuhimu wa mechi hiyo. Moja kati ya mechi muhimu sana, moja kati ya mechi ambazo zimekuwa ni na wakati nzuri, moja ya mechi ambazo zimekuwa ni wonderful na iko ndicho ambacho mara nyingi wamekuwa wakijivunia nacho, mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika benchi la ufundi, lakini pia wachezaji, namna ambavyo wamezoea mazingira, adaptation ya mazingira imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo pengine Simba Sports Club wanaweza kwenda kufanya vizuri zaidi. Yani tukizungumzia wale ambao walicheza mechi za kadhaa nyuma za ligi, lakini pia dabi kadhaa nyuma, unaona ni wachezaji ambao sasa hivi wamekuwa na uzoefu, wanajua dabi na.